Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea dua. Dua hii kwa haja, kwa shida yoyote uliyokuwa nayo, aidha shida maradhi, aidha shida ya riziki, aidha shida ya kazi, jambo lolote ambalo wewe una haja nalo, wallahi ladhimu, ukisoma dua hii majibu yake unayapata ndani ya siku saba. Ndani ya siku saba. Dua ambayo ndani yake ina majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ndani yake ametakaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utaiomba kwa dhati, kama utaiomba kiikhlasi, wallahi ladhim, majibu yake dua hii ni ndani ya siku saba. Nikuombe ndugu yangu Muislamu, wallahi ladhim, tutakwenda kuisoma dua hii hivi sasa, alafu nitakuelekeza taratibu zake na namna gani na masiku gani mazuri ya kufanya dua hii au muda gani mzuri wa kufanya dua hii. Dua hii nikisema mujarabu kwa sababu tumeshaifanya sana kwa baadhi ya watu, kwa haja zao, kwa shida zao, na wengi wakija kituoni inshallah kueleza haja zao, ndo dua mara kwa mara tunaitumia sana hii. Dua hii ulishawahi kumfanyia mtu ambaye alikuwa amepeleka maombi ya kazi sehemu, kenda sehemu ya kwanza akakosa, kenda sehemu ya pili amekosa. Kabla kwenda sehemu ya tatu, kuna mtu niliwahi kumsaidia katika dua, akamwambia bana, kuna mtu kadha kadha kadha, yeye hakai hapa, anaishi Mwanza. Akanipigia simu akanieleza na akanihitaji nifike nyumbani kwake nikafanye dua hii. Basi tukaenda tukafanya dua hii, wallahi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akajibu dua yetu, si kwa matakwa yangu, kwa uwezo wangu, kwa uwezo wake Allah, Allah akajibu dua yetu. Ndio maana nikasema kama utaiomba kiikhlasi, ukaiomba hali ya kuwa hudhurul qalbi, moyo wako ukauhudhurisha pale, ukaiomba hali ya kuwa unayakini kwamba Allah atanijibu, Mwenyezi Mungu anakujibu dua hii. Na nimesema hapo, kwa haja, kwa shida yoyote uliokuwa nayo, omba dua hii Sheikh. Omba dua hii. Omba dua hii. Kama kuna dua ulishafanya fanya au kuna mambo ulishafanya kuna magumu magumu, basi nenda kasome dua hii. Kamata peni hapo na karatasi, mimi nitakuwa naisoma, alafu wewe ikamate dua hii, iandike neno moja moja. Na leo niombe inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie dua hii wakati ninaisoma hapa, kwa mtu yoyote akaweka komenti yake akaandika amin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amshirikishe katika dua hii, na yeye Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika haja zake. Una maradhi, una shida mbalimbali, una haja zako, hebu tia nia yako. Ukiisikiliza hii dua kuanzia mwanzo mpaka nikimaliza, wewe andika tu hapo chini amin, basi, ili na wewe uwe miongoni katika watu ambao umesikiliza na ukaitikia dua hii, basi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahali katika mambo yako. Kama una haja ya kazi, una shida mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu akutengenezee yale ambayo kwamba wewe unahitaji katika shughuli zako. Yaani dua hii na dua hii kwa haja yoyote. Tena tunaomba kwa bihurumati suratul Fatiha. Tunaomba dua hii kwa utukufu wa suratul Fatiha, sura ambayo ina aya takriban 7, sura ambayo ndiyo mama wa Qur'ani, sura ambayo mara kwa mara inasomwa. Swala haiwezi kusihi, lazima isomwe sura hiyo. Ni sura ambayo ina vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuvieleza baadaye mwishoni huko ndani yake. Tunaisoma hii bihurumati bisuratul Fatiha. Isikilize ndugu yangu, alafu nitakwambia masiku gani mazuri ambayo unaweza ukaisoma dua hii au muda gani mzuri ambao unaweza ukaisoma dua hii. Naanza kukusomea sasa. Naanza kukusomea, nikimaliza mwishoni hapo wewe itikia tu amin basi, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na nitakwambia masiku gani nafaa kusoma dua hii. Mimi nitasoma neno moja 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 ili kama mtu anaandika aweze kuandika. Sasa lengo langu ni kufundisha watu wasende katika ushirikina, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama lengo langu ni kufundisha, ni bora nikusomee neno moja moja uweze kuliandika hata kwa Kiswahili kama Kiarabu uwezi, ili iweze kukusaidia. Tunaanza inshallah. Kamata peni, kamata karatasi, lakini mwishoni utatikia amin. Utaanza kusoma hivi: Allahumma bihurmati suratul Fatiha iqdi hajati ya mujiba, iqdi hajati ya mujiba da'wati ya Allahu ya rabbal alamin, ya Allahu ya rabbal alamin, ya Arrahmani ya Rahim, ya Salam ya Mu'min, ya Muhaimin ya Aziz, ya Jabbaru ya Mutakabbaru ya Mutakabbiru ya Razaqu ya Fatahu ya Alimu ya Basitu ya Rafi'u ya Mu'izzu ya Mudhillu ya Sami'u ya Basiru ya Latifu ya Alimu ya Aliyu ya Azim ya Shakur ya Hafidhu ya Muqitu ya Hasibu ya Jalilu ya Karimu ya Raqibu ya Mujibu ya Wasi'u ya Jami'u ya Ghaniyu ya Mughniyi ya Baqiyu ya Nuru ya Nura kulla shay'in wa hudau anta alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-haqqul mubin wa ufawwidhu al-amri ila Allah inna Allaha basiru bil ibadi wa ufawwidhu al-amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi subhanaka subhanaka al-fardu samad subhana rafi'a as-samaa bighairi amadin subhana man basata al-arda ala ma'in jamad. Msikia mambo hayo, msikia dua hiyo, itikia tu hapo amin. Wallahi ladhim, umeona majina Mwenyezi Mungu aliyopangana katika dua hiyo. Kuna majina kwa haja mbalimbali, kuna tatizo la riziki, tatizo Mwenyezi Mungu kutaka Mwenyezi Mungu kuhifadhi, tatizo una jambo lolote lile, yametajwa majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida, kwa jambo maalum ambalo wewe walihitaji, limetajwa katika dua hii. Ndugu yangu, hii ni dua moja mujarabu sana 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 sana. Sasa nisikilize nikwambie masiku gani mazuri unaweza ukasoma dua hii. Masiku gani mazuri unaweza ukasoma dua hii ambayo ukisoma kwa masiku hayo inakuwa ndo vizuri kweli kweli. Sasa jamani, hapa ninapozungumza masiku mazuri tuelewane, maana Waislamu hatuchelewi. Angalia sasa, wao shirikina, na maana kuna siku maalum. Ndio maana kuna masaa maalum ambayo haya ukimwomba Allah, Allah anajibu haraka. Kuna muda wa saa zile ambazo kwa muda huo ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakujibu dua yako haraka. Inshallah katika video ambazo mbele zitakuja nitakutajieni masaa yale ambayo haya au kwa muda huo au nyakati hiyo ukimwomba Allah dua Mwenyezi Mungu anajibu kwa haraka. Zipo nyakati zake. Sasa hapa nitakutajia muda gani mzuri wa kusoma dua hii au siku gani nzuri ambazo unaweza ukasoma dua hii. Na hii unaweza ukasoma wewe mwenyewe, kama hawezi basi ukamtafuta shekhe, mwalimu akakufanyia dua hii. Na hii anaweza akasomewa hata mtu aliyokuwa mbali. Mfano wewe uko Tanzania, labda yuko Nairobi Kenya. Wewe yuko Kenya, labda yeye yuko Yemen. Anaweza akasomewa hata akiwa mbali, isipokuwa tu muda ule mnasoma basi wote muwe live, aidha hata kwenye simu unapiga, unaweka loudspeaker, kile kisomo ule mtu anayemsomea akisikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama zile sehemu za kutia nia, basi bwana tia nia. Sasa masiku yake mazuri masiku gani? Na hapa nikutajie namba yangu ya simu, pengine utasahau sehemu au umesoma umekosea, nipigie katika namba hii ya Airtel ya 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Masiku yake mazuri dua hii ya kufanya ni siku ya Jumatatu, muda baada ya dhuhuri au baada ya alasiri. Hii siku ya kwanza. Siku yake ya pili nzuri ya kusoma dua hii ni siku ya Ijumaa baada kumaliza salati subhi na baada ya alasiri. Ina maana kama utaikosa baada ya salati subhi, basi uipate baada la asiri.
Wallahi lazim uwezi ukaomba dua hii Allah asikidhi haja zako. Nakwambia wallahi, labda usiombe kwa dhati, lakini ukiomba kwa dhati lillahi, Allah anajalia lile ambalo kwamba wewe umeliomba. Inshallah, cha msingi dua tumeisoma, wewe hapo chini itikia tu amin. Basi Mwenyezi Mungu na wewe akuunganishe katika dua hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.